Yes, kutoka hapa katika chuo cha TIA tunaona mashindano ya Bonanza kabisa yametamatika rasmi. Nite Given Kitunda Super Sub, wengi wamezoea ni King of Interview, lakini leo sipo peke yangu, nipo na CEO Geoffrey Info Campus. Pembeni yangu hapa nipo na mmoja wa washindi anawakilisha timu ya Mzumbe pale Netball. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Matokeo unayonaje?
Matokeo mazuri kwa sababu tumeshinda kwa ushindi mkubwa.
Unawaahidi nini watazamaji wa Joto TV lakini pia wanafunzi wa Mzumbe?
Watarajie mambo mazuri, maana sisi kama timu tumeandaa kukiwakilisha chuo chetu vizuri, na timu nyingine pia zinakaribishwa kujipanga.
Kuna timu zinafanya vizuri sana hapa Mbeya. Nyie kama chuo cha Mzumbe mmejipangaje kupambana na timu hizo?
Tumejipanga vizuri kupambana nao. Kama leo tumepambana nao, tumewapiga wote, tumeshinda.
Changamoto zilikuwaje katika game?
Changamoto uwanja wanaotuleta ule uwanja unateleza. Alafu pia refa. Mwe mnatubadilishia refa au marefa wakiwa wawili inakuwa simple.
Basi poa, tukushukuru kwa muda wako. Lakini pia pembeni yangu hapa nipo na wanafunzi kutoka chuo cha Sauti. Hawa ni washindi wa nini? Washindi wa football. Mambo vipi bro?
Fresh.
Kwa majina tunaona watazamaji wa Joto TV kufahamu.
Anaitwa Stanley K Juju.
Matokeo umeonaje mzee?
Matokeo ni mazuri kwa upande wetu kwa sababu tumekuwa first runner up. Yeah, ni kitu kizuri kwetu, tumeenjoy.
Changamoto mlizokutana nazo?
Changamoto zipo. Changamoto ni waamuzi kama ulivyoona mwenyewe pale, waamuzi sio wale ambao ni training. So naomba next time kama itawezekana kwenye challenge zijazo wajitahidi kuleta hata waamuzi kutoka wilayani pale.
Mnatuma ujumbe gani katika vyuo vingine?
Wajipange tu, wajipange. Hivi vitu ni vizuri, umeona eh? Vitu ni vizuri hivi. Wajipange, mazoezi na mazoezi ni afya. Competition kama hizi zinahitajika sana kwenye upande wa vyuo, kwa maana hapa ndo tunajuana mbalimbali nini. Yeah, connection.
Nyie kama chuo mna malengo gani?
Sisi malengo yetu mzee ni marefu sana. Malengo yetu ni marefu. Alafu hii ni kama tu warm up tunafanya. Tuna mashindano makubwa sana hapo mwakani hapo. Kama Mungu atusaidia anaweza kafanyika hapa Mbeya ya vyuo vikuu vishiriki vya Kikatoliki. Kwa hiyo hii ni kama warm up.
Wazee mmeshinda lakini mpo kinyonge. Mimi nahitaji kuona vibe lenu la ushindi kabisa kabisa.
Yani vibe utaliona kuko au Sauti mwenyewe. Unajua sisi bwana tunashinda kuweka vibe sana kwa sababu huyu opponent wetu kwetu sisi ni kwanza tulifanya kama friend match.
Sisi tungeona kidogo watazamaji waone.
Kidogo itaonekana kwanza. Alafu naitwa Raymond kwanza. Kuniuliza jina. Naitwa Raymond Bryson. Nasimama kama captain wa Kukom. Tumefurahia sana. Yaani tulia kwanza. Tumefurahia sana uwepo wa mashindano, tunataka tena. Jamani.